Lakini kitu ambaye pia ni muhimu kuiongelea ni wakati huu ambaye watoto wetu wako likizoni. Nakuru inajulikana kwa michezo mingi tofauti, name it, be it any extracurricular activity, be it dancing, be it football, be it volleyball. This weekend tumealikwa County Volleyball Tournament ambayo inafanyika pale Afraha Stadium this weekend. Tutaenda. Kwa hivyo watoto wetu kwa hii wakati ambaye wako, hatutaki wajiengage na mambo machafu, tunataka wajiengage na mambo ya michezo. Na ninasema among the so many other games ambazo zina to keep busy na zina keep wachezaji wetu busy is football. Na ninasema ni asante kwa mdhamini mmoja ambaye alikuja akaweka tournament, kwa sababu around a month and a half ago or 2 months ago tulienda kucheza pale Kivumbini and we played against a football club that is registered in the federation tournament ya FKF. Tulipoenda hapo miezi miwili, tuliwaripotia kwamba tunaleta tournament ambaye si ya kisiasa na si ati ni mtu ataenda kutoa pesa zake. Unakumbuka hapo awali tulikuwa na pesa za CDF zikazama kwa sababu sports is a county activity. Gavana wetu ako na tournament yake ambaye ya county ambaye inaanza hivi karibuni, na sisi tukasema kwa sababu imekuwa ni mtindo, nikasema katika hiyo miezi 2 iliyopita tulipokuwa tunacheza na hiyo timu ya Kivumbini, tutaleta tournament ya mtaani ambayo inaijulikana, popularly known as Interstate, Nakuru Interstate Tournament, na inajumuisha teams za Nakuru Town East constituency, na tukaweka mikakati na tukasema hata ni hela ngapi. That time I remember I pronounced very clearly that we will be bringing a 2 million tournament. Lakini kuna ndugu yetu ambaye ametembea akasikia maneno hayo na akatutangulia kwa mambo yake ya tournament. And we say asante sana, na tunamu encourage this year, next year na hata miaka ambayo inakuja asije akakosa kuweka tournament. But you see, when you put a tournament ambayo umesikia kutakuwa na tournament ukaleta yako, tunasema ni asanti na tunakushukuru for that decision ambayo huyu mwanaharakati, mwanasiasa mmoja alikuja akaanzisha tournament yake. Lakini tulikuwa tumesema, tukaambiwa tournament yake inaisha tarehe 1 Disemba, na tukasema kwa sababu hatutaki kuanzisha tournament mbili ambayo we run concurrent, kwa sababu wachezaji ni wale wale. Kwa hivyo tukasema faida iwe ni kwa wachezaji wetu na vijana wetu katika ward zetu zote tano, na tukasema tournament yako ikiisha tarehe 1, basi tournament hii nyingine itaanza tarehe 2, na hii tournament inajumuisha viongozi mbalimbali wa Nakuru Town East constituency. Mimi na wengine tunakuja pamoja. Already we had already gotten a pledge ya 2.5 million. So sasa juzi tena nasikia tournament haishi tarehe 1, tournament imesongeshwa sijui mpaka tarehe 18. Sasa tukashangaa tena, mbona isongeshwe? Na walisema tournament yao inaisha tarehe 1. Na sisi tukasema kama isha tarehe 1, nikamtuma ndugu ya kijana wangu hapa Odak aende aambie wale wanakamati na wachezaji ya kwamba tutaanzisha tournament yetu tarehe 2. That is around 2 weeks ago. Then kidogo nasikia last weekend watu tena wamekaa wamesema sasa ishi tarehe 1 itaisha tarehe 18. Sasa tunauliza sasa ni ya faida gani? Kwa nini tukae katikati ya huku na tutaki kwanza kuzozana, ambaye ati sijui tournament wachezaji fulani wanaenda ile game, wachezaji wanaenda ile game. Sisi tunataka kusema tournament yetu ya 2.5 is still on. Kama hii tournament ingine itaisha tarehe 1 Disemba, kwa sababu kama itapelekwa tarehe 18 vile limesongeshwa na wale sijui akina nani, wale organizers wa hii tournament, then tutasema tu vijana wetu watulie tena, kwa sababu hatuwezi run a tournament kwa siku 12. Ordinarily we used to start in November alafu inakwisha. So tuliposikia huyu mwanasiasa ameanzisha yake, tukasema basi wacha tungoje tuone matarehe yake, na tukaulizia tukaambiwa inaisha tarehe 1, tukasema basi hii yetu nayo iletwe tarehe 2.
Na sasa kama imesongeshwa tarehe 18, hatuna budi ila sasa ni kuachana, kwa sababu we cannot run a tournament in 12 days. So tunawaomba wale ambaye ni organizers wa tournament hii ambayo inaendelea hapa Nakuru Town East Constituency ya kwamba tunawaomba kwa unyenyekevu mumalize tournament yenu vile mlikuwa mumewashiria ama mipango yenu ilikuwa hiyo tarehe 1 Disemba, ndio hii tarehe 2 Disemba tuanze hii tournament nyingine. Na hii tournament hatusemi ni ya mwanasiasa, si tournament ya Gikaria, si tournament ya mwanasiasa yeyote, lakini tumekuja pamoja kama viongozi wa Nakuru vile tulikuwa tumeahidi last year that this year we are going to bring our resources together and then we do a combined. So hakuna haja ya kunyimisha hawa watoto wetu the 2.5 million ambayo inatakikana kuja kupeanwa kwa ile tournament vile tulikuwa tumepanga. Kwa hivyo tutaomba the organizers of this tournament allow the young people of Nakuru Town East constituency to benefit both from the ongoing tournament and the other tournament that was supposed to start on the second. So tutauliza kwa unyenyekevu wale ambaye wana organizers wa hii tournament ambayo inaendelea, vile mlikuwa mmeweka mipango yenu ishe tarehe 1, tafadhali tunaomba wache ishe tarehe 1 ndio hiyo nyingine ianze. Hakuna siasa zitakuja kupigwa pale kama vile tunaona. Kwa kweli tunajua watu wanataka kutumia michezo kuweka siasa, which is okay, lakini sasa sisi tumepita hiyo kiwango ya kutumia michezo kama football kwenda kutafuta umaarufu wa kisiasa. We do this because we intended to keep our boys busy over the December period. Our intention is still intact, but it's only if the tournament hii ambaye iko vile ilikuwa imepangwa itaisha tarehe 1 ndio tuanze tarehe 2. Kama wanaweza fanya hiyo mipango yote, kwa sababu nasikia hiyo tarehe 18 ndio wanaweka, wakijaribu kufanya mambo yao hiyo yote ishe, maybe we can spare hiyo tarehe 18 tuwaondokee wamalize tournament yetu, lakini tournament yetu ianze the knockouts and the preliminary stages ianze tarehe 2. We cannot have concurrent tournaments kwa sababu wachezaji wanatoka katika mitaa yetu tu ile ile, so hatutaki kuelekea kwa hiyo barabara. So we want to tell our boys ya kwamba na yule ambaye organizers wa hii tournament inayoendelea, it is to the benefit of the young people that they will benefit from your tournament, they will also benefit from the other tournament. Na kwa sababu watoto wetu tunataka kuleta mara mbili, kuna watoto wa miaka 18, 17 kurudi chini na senior category. Na kwa sababu tuko na program ya rite of passage, kuna watoto wetu ambaye tuliwapeleka katika mambo ya kuwa watu wazima na kutahiri ambayo inafanyika pale Bondeni Primary, naye wanatoka tarehe 28. Hapo ndio tulikuwa tumepangia by the time hao watoto wetu wa hiyo rika pia watakuwa wanatoka katika jandoni, wataweza ku participate in the under 17 tournament ambayo we run concurrent with the senior teams. Kwa hivyo tunaomba wale organizers wa tournament ambaye imeendelea, tafadhali wacheni tournament yenyu ishe hiyo, ama kama ikifika semifinals hiyo tarehe 1, we can spare the 18th for you, is it 13th? We can spare the 13th for you to do your tournament. We will come to give you moral support. We will come also to give our support on the 13th. Alafu na hii tournament ingine itakuwa imeendelea kutoka tarehe 2, itakuwa imefika michujo, ndio tarehe 31 kama ilivyo kawaida. Ningependa kusema ya kwamba ninawazia ama nitaenda kuprevail upon our Deputy President Professor Kithure Kindiki, baada akishamaliza shughuli zile ako nazo kule Mbeere tarehe 27, tumpatie time apumzike kidogo, alafu tumwalike katika tournament yetu, naye aweze kuweka input yake kidogo katika tournament yetu. Ordinarily we had said this tournament is for the Deputy President's tournament, kama vile inajulikana Kamukunji, Nakuru Town East Kamukunji Deputy President Inter-Estate Tournament, ambaye nitaenda ni mkabe kidogo nione kama anaweza kubali kuja ama anaweza tuma mtu yoyote akuja mwakilishe siku hiyo, kwa sababu michezo tunajua ni nini inafanya. When people are so idle, Then the minds of our young people, it is not, it is corrupted na wanaingia kwa mambo mengine. But tukiwaweka busy katika hiyo muhula ya Disemba yote, alafu tamati iwe ni siku ya kuruka mwaka, nafikiria huwa wanaruka mwaka na mambo mazuri sana, na wanakuwa kila mtu is preoccupied katika tournament yetu. Ordinarily tunajua football is the biggest sporting activity in the country and more so Nakuru Town East constituency. Na sana sana tunaipeleka pale Kamkunji. Niliweka hela tukatengeza stands ambayo watu sasa hawakai tu kwa kusimama, wanapata mahali ya kuketi. Naye county ikaongeza stands kadhaa, na tunaomba county kupitia kwa Mheshimiwa Fadhili wajaze mahali ilibaki, na mimi pengine nitafute pesa ya CDF niongeze kidogo ndio iwe ni Kamkunji. Alafu tumeongea na PS. As we are completing Afraha Stadium, it is important to have an annex. Now that annex kama kiwanja ya mahali ya mazoezi, Afraha Stadium itakapokwisha, tunajua tutapata African Cup of Nations ambaye inawashiriwa kufanyika hapa, itafanyika pale Afraha. So tunataka watu wakikuja, kama ni timu ya Nigeria, pengine kwa mfano wameambiwa pool yao iko hapa Nakuru City, wataweza kufika mahali yao ya mazoezi iwe ni pale Kamkunji. Na nimeongea na Waziri Mvurya pamoja na PS wetu wa sports, ndugu yangu Bwana Elijah Mwangi, wakuje waangalie ile kiwanja watutengezee the playing ground. Hiyo itakuwa ni mahali nzuri sana ya kuweza kuexpose watoto wetu, ambaye kwanza kama timu za Nigeria, timu nne zikikuja hapa, all the four teams will be having training at Kamkunji before they do their matches at Afraha. Kwa hivyo nimeomba Waziri Mvurya pamoja na PS Bwana Elijah Mwangi, na wamekubali. Early next year they will be visiting Afraha Stadium among the so many other stadiums ambazo rais wetu amesema zitakamilika, zile za mashinani, not the very main stadium kama pale Afraha na ile inatengezwa kule Olenguruone, lakini Kamkunji will be a place where it's an annex of Afraha Stadium, watu wataweza kufika pale na kufanya mazoezi yao. Kwa hivyo nitaomba tu, my appeal to the organizers of the ongoing Nakuru Interstate Tournament, as we are ready, if we are assured that your tournament will end by 1st and maybe the finals on the 13th, we can spare that 13th day for your finals. And then allow the other tournament to start on the 2nd so that it can move, not concurrent, ya kwamba hii tunajua tournament yao imefika 13th is the final, we can set aside that day. So tutaomba pia wale wahusika, the teams that are involved na organizers, please, it is a humble request that we are making to the organizers, ndio na sisi tupate nafasi ya kufanya hiyo tournament nyingine ambaye tunatarajia pia itakwisha tarehe 31 of December this year, as is always the tradition of the tournament, the interstate tournament ya hapa Nakuru Town East constituency. Asanteni sana.